Na tano mahali popote ambapo ulipo, hujambo mtazamaji, na karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Yapo mengi ambayo tumekuandalia usiku huu wa leo, lakini kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo. Rais William Ruto aonekana kuwalenga maaskofu akisema kamwe hana majuto kwa kutoa michango kanisani.
Wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu, si ndio? I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures.
Baadhi ya viongozi wa UDA walalama kutengwa baada ya serikali jumuishi kubuniwa, huku chama cha Jubilee kikinoa makali yake kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Tunasema tuko tayari kufanya kazi na wenzetu, lakini tunasema huu muungano uwe ni muungano wa service delivery kwa mwananchi.
Uhuru is an honest man. Kama itakuwa namna hiyo, Matiang'i ametoka na 32%. Hata kwa Ruto Matiang'i atang'oa, kwa sababu si kusema ati kwa sababu ametoka kwa Kipsigis wote wako kwa Ruto. Hapana.
Gavana Wavinya Ndeti ahimiza umoja na ushirikiano miongoni mwa jamii za Gema kuelekea mwaka wa 2027.
Watu walikuwa wamezoea kutugawanya, sisi hatugawanyiki, sisi tutakaa wote pamoja na tupatiane heshima. Sisi ni neighbors, tujue vile tunaweza kuishi sisi wote pamoja.
Na Waislamu maeneo mbalimbali waanza mfungo wa Ramadhan huku wito wa kuwakumbuka wasiojiweza ukitolewa.
Ombi letu ni Waislamu wafanye bidii zaidi katika ibada, wasiingie katika mabarabara, wafanye somo, wawe wapole, wasikize durus, wasome na Qur'an na watoe na sadaka kwa wale ambao watakuwa ni wahitaji.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuchagua Undugu Matukio, taarifa ambazo pia unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya. Rais William Ruto amesema kuwa hana majuto yoyote ya kutoa michango yake kanisani kwani anamtolea Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Rais Ruto amesisitiza kuwa hakuna mahali popote ambapo katika kitabu kitakatifu cha Biblia kimesema kwamba matoleo ya Mwenyezi Mungu kanisani yanapaswa kurejeshwa na maaskofu. Matamshi ya rais yakionekana kuwalenga maaskofu wanaokataa michango kanisani na hata kurejesha fedha za wanasiasa hadharani. Fred Wambua anatufungulia taarifa zetu leo hii.
Nitatoa milioni 20 kwanza.
Jawabu sawia limeonekana kutolewa kwa maaskofu ambao wamekuwa wakikataa mchango wa wanasiasa kanisani na hata kurejesha baadhi ya pesa hizo. Katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu, Rais Ruto akiweka wazi kuwa hakuna mahali katika kitabu kitakatifu cha Biblia kinachonukuu kuwa matoleo yakipewa Mwenyezi Mungu yanapaswa kurudishwa na askofu.
Wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu, si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Si ndio? Na mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma?
Rais akisema kuwa hana majuto yeyote ya kutoa kanisani, kwani hatua ambayo amepiga katika maisha yake ni kwa sababu amekuwa akimtolea Mwenyezi Mungu, leo hii akiahidi kutoa milioni 20 ya ujenzi wa kanisa hilo.
I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures.
So, Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa nitatoa milioni 20 kwanza. Pangane mimi na marafiki zangu tutafute milioni 100 tulete.
Rais Ruto amesema kuwa kwa kiasi kikubwa kuna watu waliomtegea mitego mingi kwa ajili ya kuanguka kwake, lakini kufikia sasa hivi ameweza kuikwepa mara kadhaa.
Kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi, kwanza mimi, mitego mingi. Asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale. Mpaka leo ukisoma gazeti ya leo, wanasema huyu Ruto ni mjanja. Mimi nawaambia mimi si mjanja, ni neema ya Mungu, na kwa sababu namwamini Mungu, sio ujanja. Ati kwa sababu nimeruka mtego hii, nikaruka mtego ile, nikaruka mtego ile, wakasema ati mimi ni mjanja. Hapana.
Aidha, amesema kuwa kanisa linapaswa kuwekeza mikakati ya kujumuisha vijana katika kazi zake, hasa wale ambao hawana lolote la kufanya baada ya masomo yao na kuisaidia serikali.
Mlangoni mwa mbinguni.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, wakati huo huo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amemsuta Rais William Ruto kwa kuwashambulia maaskofu wa kanisa Katoliki ambao walionekana kudinda kupokea michango ya wanasiasa kanisani. Kalonzo akisema kwamba si vyema kwa kiongozi yoyote akiwemo rais kuingilia imani ya yeyote ila kwa sababu amekosolewa na viongozi wa kidini. Aidha, amesema kwamba Wakenya hawatanunuliwa na fedha ambazo vyanzo vyao havijulikani.
You have to tread carefully. No leader can attack any faith and actually claim to be a leader. So today, attacking the Catholic Church because they called you out when you gave out 5 million shillings, which was under unexplained circumstances, and as a demonstration against corruption, refunded, sent 5 million shillings back to you, and you go to another religious, to another faith organization, try to make them fight the Christians in this country, whether Catholics or evangelicals and Protestants, will stand together and listen to the voice of God and will tell their faithfuls which direction to take. But for now, it is actually shameful to attack any of the Christian faiths. The president is a figurehead of uniting the nation, not dividing the nation along faith-based arguments. And I hope you can tell him that. And of course, kupeana 20 million, it's okay. We congratulate Bishop Mwai. Amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima Wakenya waulize, hizi fedha ni zile Dr. Makali alikuwa akisema 1.3 trillion shillings imepeanwa kiholela. Pengine ndizo hizo, because they are not accountable. There's no transparency. When you compromise IFMIS, then you allow yourself kubeba tu pesa na kupeana kiholela. I want to tell William Ruto, Kenyans will not be bribable, if that's correct English, going forward. They will not be bribable.
Naam, tusalie hapo kwa masuala ya kisiasa mtazamaji. Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema hakuna jambo litakalovunja muungano wake pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Gospel Confirmation Church mjini Machakos, Gachagua amebaini kuwa ajenda kuu yao ni kumwondoa Rais Ruto mamlakani katika uchaguzi mkuu ujao, kwani Hakuna maendeleo yanayoweza kutekelezwa akiwa mamlakani. Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu akidai walipewa fedha ili wambandue Gachagua ila wakadinda, kwani huo ni usaliti kwa Wakenya.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kukashifu kuzungumziwa na viongozi wa kisiasa hasa katika uzinduzi wa chama cha Martha Karua cha PLP.
Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto.
Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemjibu rais na kusisitiza kuwa ajenda yao kuu ni kumwondoa Rais Ruto mamlakani katika uchaguzi ujao, kwani hakuna maendeleo yanayoweza kutekelezwa akiwa mamlakani, akisema rais ana muda mwingi wa kuwatazama katika maruninga kwa masaa 4.
William Ruto naona unalalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you utafanya kazi saa ngapi? It's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe.
Akiongeza kuwa ni wakati wa jamii ya Wakamba kuungana pamoja na jamii ya Wakikuyu, akisema ikiwa wataungana, muungano wa Gema utakuwa kwa kila serikali kwa muda wa miaka 100 ijayo, na kuongeza kuwa hakuna kitakachomtenganisha na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
If we unite as Mount Kenya, as Gema, for the next 100 years, we shall be in government every election. Ndio tuunde hiyo hesabu, tukuje kusota mambo ya Ukambani. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha. Sisi we are not stupid.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Gospel Confirmation Center mjini Machakos, kiongozi huyu amebaini kuwa sasa Rais Ruto ana nguvu za kisiasa, kwani baada ya kumfurusha kutoka mamlakani, Gachagua aliondoka pamoja na wafuasi wake, akisema Ruto anamtegemea Raila.
Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa, kwisha. And it is because yeye alitudharau.
Kwa upande wake, naibu gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, viongozi hao wanafaa kuenda wakiwa wameungana, kwani hawawezi muondoa Rais Ruto kutoka mamlakani kama wametengana.
There was an interview in Karen towards the election. Na tukaambiwa ya kwamba my deputy will not undergo what I went through. What has happened? Ako hapa akiwa nje. Forced to be out, irrespective of what happens. As leaders we can do what we want to do, lakini Mwenyezi Mungu ako na wewe.
Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu akidai kuwa walipewa pesa ili wambandue Gachagua kutoka mamlakani, ila wakakataa kwani ni usaliti kwa Wakenya.
Wakati ulikuwa unaimpeachiwa, msimamo wa Wiper ulikuwa ni sisi tusikuimpeach. Tulipatiwa hata pesa nyingi na tukakataa, tukasema pesa iende, na wenye kupeana pesa pamoja na pesa yao wakakufia mbele.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, na tukiachana na siasa hizo za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, sasa tuelekee nchini Namibia ambapo naibu rais wa sasa Kithure Kindiki ambaye yuko ziarani nchini Namibia amekutana na wawakilishi wa wataalam wa Kenya wanaoishi nchini Namibia. Akizungumza wakati wa mkutano huo jijini Windhoek, naibu rais ameelezea hatua kuu tano ambazo serikali ya Kenya inachukua kuboresha uchumi na maisha ya wananchi ikiwemo jamii zinazoishi ughaibuni. Kindiki pia amesema fedha zinazotumwa na Wakenya kutoka ughaibuni zimeongezeka na kupita mapato yanayotokana na biashara na kilimo.
We thank you for what you're doing for our country, the diaspora community. You play a huge role in developing our nation. Diaspora remittances now have overtaken the traditional tea, tourism, and so forth, and horticulture, which for the last 30, 40 years have been the leading Earners of foreign exchange for Kenya. So remittances now are scaling up towards 500. We want to expand the opportunities for Kenyans here for the mutual benefit of the both countries, Namibia and Kenya. This is a special country for those who have looked at our historic relationship. So we will resolve those issues. I don't need to repeat them. I have heard, I was writing notes there. So I will not even wait for Balozi to give me the notes. I have taken the notes myself. So I'll convene all those who are involved, including the little matter that you're saying concerned my former duty station. By the grace of God, now I can convene anybody except one person in the country. So it will be done. Consider it done.
Naam, na kutoka Windhoek nchini Namibia sasa na kupeleka kwenye mapumziko mafupi, ila nakusihi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi ambayo tutakuwa tunakupakulia baada ya muda usiokuwa mrefu.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap that focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu,
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
Ungana nasi na wataalamu mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use the medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuendelee kukupasha. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito kwa jamii zilizoko katika muungano wa Gema kuungana ili kupata nafasi bora za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Akizungumza katika eneo la Masinga, kaunti ya Machakos, Gavana Ndeti ameweka wazi kuwa jamii ya Wakamba ni moja kati ya jamii zilizoko katika muungano wa Gema, huku akiwaonya viongozi wanaotumiwa kuleta mgawanyiko katika muungano huo.
Kuwa chuma chao kimotoni. Mwanahabari wetu James Mwangi anatukamilishia taarifa hiyo.
Huku viongozi wa kisiasa hasa wanaolenga nafasi za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 wanapoendelea kutafuta uungwaji mkono maeneo mbalimbali nchini.
Tumkaribishe gavana wetu.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amejitokeza na kutoa wito kwa jamii zilizoko katika muungano wa Gema kuungana ili kuwa katika nafasi bora ya kutoa ushindi katika uchaguzi huo mkuu.
Watu walikuwa wamezoea kutugawanya, sisi hatugawanyiki, sisi tutakaa wote pamoja na tupatiane heshima. Sisi ni neighbors, tujue vile tunaweza kuishi sisi wote pamoja.
Akizungumza akiwa eneo la Masinga, kaunti ya Machakos, gavana huyo amebaini kuwa baadhi ya viongozi wanatumika kuleta mgawanyiko hasa baina ya jamii za Wakikuyu na Wakamba. Gavana Ndeti akitoa wito wa umoja na kukashifu vikali wanaopania kuzigawanyisha jamii hizo mbili kwa misingi ya ukabila.
Maneno ya ukabila tuache, kwa sababu wale wanasema wanaongea maneno ya ukabila wakisema Wakikuyu na Wakamba, na tunasema tuachane na maneno ya ukabila, hao ni wakabila. Kila mtu anaweza kuingia kwa ile chama anataka. Unaweza kuingia kwa ile chama unataka.
Zaidi ya hayo, Gavana Ndeti amewakosoa wanaodai kuwa viongozi wanaounga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hawana imani na jamii ya Wakikuyu. Gavana Ndeti akiweka wazi kuwa jamii ya Wakamba imejiunga katika muungano wa Gema na juhudi za kuzigawanya jamii zilizoko katika muungano huo hazitafua dafu.
Kuna watu wanaongea maneno mingi wakisema, wanaangalia wale viongozi wa Ukambani wale wamemshika Kalonzo mkono kama mheshimiwa, kama Gavana Mutula Kilonzo, Maanzo, Enoch, Wavinya, wanaanza kusema ati sisi hatuamini Wakikuyu. Sisi tumeshaingia kwa Ngema. Tumeshaingia kwa Ngema na sisi we are part of the Southern, inaitwa Gema South. We are part of Gema South. Na hakuna kugawanya Mkamba na Mkikuyu tena. Acheni kutumia sisi kama wanasiasa vibaya, kuweka vitu zetu hapo, mnaenda mnaandika mavitu, propaganda zenu hata hazina maana.
Aidha, Gavana Ndeti ameitaka serikali kuu kuhakikisha kuwa serikali za kaunti zinapokea mgao wao kama ilivyoelezwa katika katiba ya Kenya, akidokeza kuwa mchanganyiko kuhusu mgao huo unalemaza pakubwa shughuli katika serikali za kaunti.
Mheshimiwa Basil, take for me what needs to come from national government. We also pay taxes, isn't it? Whatever can come from them, let them bring.
James Mwangi, Undugu TV.
Na kutoka kaunti hii ya Machakos sasa tufululize hadi kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga ameshinikiza kufidiwa kwa familia ambazo ziliwapoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya upinzani mwaka wa 2023 na maandamano ya kupinga serikali mwaka wa 2024. Odinga ameorodhesha matakwa kadhaa anayosema ni sharti yashughulikiwe. Alizungumza hayo wakati wa mkutano na viongozi waliochaguliwa wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa. Kuhusu mazungumzo yake na serikali ya Kenya Kwanza, kiongozi huyo anataka suala la utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya vijana kukomeshwa mara moja.
Waislamu katika maeneo mbalimbali duniani wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hii leo. Katika baadhi ya maeneo maandalizi yanaendelea, waumini wakijiandaa kwa mwezi huo mtukufu. Wakati wa mfungo mtakatifu, waumini wa dini ya Kiislamu hujizuia kula na kunywa.
Tunataka kila Mkenya apewe fursa sawa, kwa sababu Wakenya wote wanalipa ushuru. Hakuna Wakenya ambaye hawatoi ushuru. Kwa hivyo tunasema rasilimali yetu mpaka yagawanywe kwa njia ya usawa. Pili ni mambo ya ufisadi ambayo imeenea sana katika taifa letu hii. Ufisadi inaleta hujuma ya mali ya umma na inafukaisha taifa.
Manake unaona deni imeenda juu, lakini watu wanazidi kutoa ushuru, lakini deni vile vile linazidi kupanuka. Mambo ya ufisadi nataka yaangaliwe vilivyo. Mara ya nne, mambo ya nne ni mambo ya ugatuzi. Ugatuzi tuliweka katika katiba hii yetu ya 2010, lakini hii ugatuzi haijafanya kazi vile tulikuwa tunataka. Lengo ya ugatuzi ni kuona kama huduma mingi ya hapa chini inatekelezwa na serikali ya counties. Watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa ovyo ovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo haijulikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki kuona katika taifa letu.
Na waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali duniani wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku wakihimizwa kuwajali wasiojiweza wakati huu. Kiongozi wa Waislamu Abdulrahim Hussein Athman amewataka Waislamu wote nchini kuheshimu mfungo huo na kusali wakati huu wa mwezi mtukufu. Immaculate Karemi na taarifa hiyo.
Waislamu katika maeneo mbalimbali duniani wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan hii leo. Katika baadhi ya maeneo maandalizi yanaendelea, waumini wakijiandaa kwa mwezi huo mtukufu. Wakati wa mfungo mtakatifu, waumini wa dini ya Kiislamu hujizuia kula na kunywa mchana kwa mwezi mmoja na kutumia wakati wao mwingi kwenye ibada na kuwajali wasiojiweza katika jamii.
Ni fursa adhimu kwa kila mmoja kujitakaza nafsi, kuimarisha imani na kujitolea katika matendo ya haki. Mnapoanza safari hii ya kiroho, nawahimiza muombee nchi yetu na raia wake. Muwafikirie na kuwasaidia wale wasiojiweza, na mdumishe maadili ya huruma, mshikamano wa kujitolea kwa ajili ya wenzenu. Nawatakia amani, baraka na rehema zisizo na kikomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak.
Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kiongozi wa Waislamu Abdulrahim Hussein Athman amewatakia Waislamu wote mwezi wenye fanaka, ambapo amewahimiza kuuheshimu mwezi huu ambao wanahitajika kufunga na kusali. Athman aidha ameomba idara za serikali kudumisha amani na kulinda usalama, kwani wengi wao watakuwa wakifanya ibada za usiku mwezi huu.
I take this opportunity to wish all Muslims Saum Makbul. Kwa munasaba kuwapongeza Waislamu wote ambao kwa kuingiliwa kwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Hii ni fadhila yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, Ramadhan Makbul. Ombi letu ni Waislamu wafanye bidii zaidi katika ibada, wasiingie katika mabarabara, wafanye som, wawe wapole, wasikize durus, wasome na Qur'an na watoe na sadaka kwa wale ambao watakuwa ni wahitaji.
Wafanyabiashara kwa upande wao wamejipata wakilinganisha miaka ya nyuma, wakisema kuwa wakati huu ni tofauti na awali, kwani ununuzi uko chini kabisa.
Sasa hii takriban ni saa 9 kasorobo. Miaka 10 iliyopita ama miaka iliyopita ilikuwa sasa hii tushafunga soko, tushauza na tushamaliza, na sheria kwamba soko lifungwe saa 9. Lakini kwa hali ya uchumi ya sasa ya Kenya na nafikiri ni ulimwengu mzima hali imekuwa ni mbaya, tumeamua kwamba soko tulifunge saa 12. Na ukiangalia wanunuzi sivyo vile walivyokuwa wakinunua wakati wa zamani. Watu wanalia maisha, watu wanajipiga. Utaona watu wanakuja wingi sokoni, lakini ununuaji ni mdogo sana, tofauti na miaka ya nyuma. Tukinunua viazi kilo 10, tomato kilo 5, vitunguu kilo 5. Sasa hivi mtu ananunua kadiri ile ya siku ambayo anaweza kujimudu kimaisha kwa siku, kiasi kidogo sana, ili kesho aje tena, tofauti na zamani.
Vile hali ilivyo ya kibiashara.
Sana sana bidhaa muhimu kama kitunguu, tomato, viazi wamepandisha sana katika huu mwezi wa Ramadhani. Lakini tushukuru Mungu anatufungulia vitu vitakuwa sawa.
Hali ya uchumi ikichangia pakubwa ununuzi kuwa chini, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa hali ya uchumi iko sambamba.
Tunaomba mambo yawe mazuri na pia tuna request yani kwa serikali kidogo vitu viwe punguzeni jamaa, vijana chipukizi tuwe na mambo yetu, mandhari iwe kidogo sahali.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Tuelekee kaunti ya Narok, mtazamaji, na maafisa wa polisi eneo la Narok Kaskazini wameanzisha uchunguzi kuhusu mkasa wa moto uliotokea jana usiku na kuchoma maduka 60 na kuwaacha mamia ya wafanyabiashara wakikadiria hasara kubwa. Kulingana na maafisa hao wa polisi, chanzo cha moto huo bado haujabainika. Walioshuhudia moto huo wanasema ulianza katika kibanda kimoja kabla ya kuenea haraka katika maeneo mengine ya soko hilo. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu aliongoza baadhi ya maafisa wa kaunti katika zoezi la kutathmini hasara ambayo moto hiyo imesababisha.
Hiyo moto ilipoanza ilianzia tu hapo katikati na hatujajua chanzo, lakini tunaelezwa kwamba ni kama ni chanzo ilikuwa ni stima. Hiyo moto ilikuja kwa kasi sana.
Hizi magari takataka hii watu ya kuzima moto iondolewe hapa, hakuna kitu anasaidia. Kama juzi haito mwananchi wenyewe alizima moto. So hizi ingine ya kuharibu pesa ya kaunti si mzuri.
Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza mboga, mama mboga. Venye hii moto ilifika kitu kaa saa 9 saa 8 hivi tulisikia manduru kutokea manyumba zimeshachomeka.
67 buildings saa hizi ziko chini structures. Watu 100 household families ambao wako affected ni 100 na watoto ni karibu 30. Na tunashukuru sana hao watu wamejaribu kukimbia sana. Mnajua kutoka Narok mpaka hapa inachukua karibu almost 30 45 minutes. Na walipofika walipata kisa kingine.
Tumalizie na spoti mtazamaji, na katika michuano ya soka barani Ulaya, Manchester City ilicharaza Plymouth mabao 3-1, Crystal Palace ikicharaza Millwall mabao 3-1, huku mechi kati ya Bournemouth na Wolverhampton Wanderers ikiishia sare ya bao 1-1.